Aprili 28, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview kama nilivyokuambia, mimi naitwa Dani Kaboma, lakini unayemwona hapa ni Naibu Katibu Mkuu kupitia Chama cha Wananchi CUF visiwani Zanzibar. Tuna mambo mengi mazuri ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kupitia Icon TV. Okay. Moja ya kitu ambacho mlikuwa mkikizungumza kipindi cha mgogoro wenu, mlikuwa mnadai kwamba nyinyi ni watu ambao mnaisimamia katiba ya Chama cha Wananchi CUF. Mgogoro umekwisha sasa hivi. Mnapata fursa ya kuweza kuwafundisha pia baadhi ya wanachama ambao waliokuwepo kuweza kuijua katiba na wengine ambao wanaokuja pia.
Tuna mipango ya kufanya semina nyingi sana, tena nyingi sana. Tutakwenda mikoani, tutakwenda wapi na karibuni tu hapa mwenyekiti wa chama atakuwa na mapresi kila pahala nchi nzima kwa ajili ya kueleza jinsi gani migogoro ilivyokuwa, lakini sasa hivi tumefikia sera za chama ni zipi, tunapaswa kufanya vipi. Tutakwenda huko kote, maana yake tuna mpango wa kutembea Tanzania nzima. Kwa sera zetu tutazinadi huko.
Okay. Jambo gani ambalo linakukera sana ukiangalia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi, kila kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi, kitu gani ambacho kinakukera?
Mimi sikerwi sana kwa sababu ni mfumo wa demokrasia ndani ya bunge. Ikiwa mimi niko nje ya bunge afu ukaniambia kwamba nakerwa, nakereka kama mwanasiasa au kama chama, lakini ni mambo ambayo ya kugomeana ovyo ovyo, ili jambo la kugomeana bila sababu za msingi. Kwa mfano, sheria zinapitishwa, nyinyi mnakwenda kugoma ovyo ovyo mambo ambayo hata mkigoma hayaleti faida. Kwa mfano, nipeleke sana, wewe mnipeleka kwenye bunge, lakini nipeleke sana kwa upande wa Zanzibar. Kwa mfano, tumegoma kwenye suala la wakilishi 27 wale, halina mvuto wala halina mantiki sana, kwa sababu kugoma kwetu imekuwa ni sababu ya wale upande wa pili kubadilisha mambo mengi. Kwa hiyo unaangalia njia gani na wakati gani wa kugoma. Sawa, sio kila pahala mwanasiasa anagoma. No. Unaangalia kwamba hapa die tukigoma kuna faida gani na tukitogoma kuna hasara gani. Kwa hiyo masuala ya migomo migomo sasa hivi tumepunguza sana katika chama cha CUF, kwamba tunashirikiana na wenzetu kwa ajili ya kuleta mustakabali mzuri wa maelewano, lakini kufikia malengo ya chama chetu, kwa sababu kila taasisi inajivutia upande wake.
Okay. Asante kwa kuchagua kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe naendelea kukuhimiza ili uendelee kuenjoy mambo mengi mazuri, na imani kabisa umeenjoy kwa kuweza kumsikia Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF kule visiwani Zanzibar, kijana kabisa mwenye nguvu zake. Ni kwamba umeingiza mtu ambaye si kama tulivyozoea zamani, tulikuwa tunawaona watu ambao ni watu wazima, wazee, tunaona ndio wanashika nafasi kama hizo, lakini safari hii tumemwona ni kijana kabisa. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe ili uweze kuenjoy na kuweza kupata vitu vizuri kama hivyo. Lakini bado niendelea kukuhimiza pia, endelea kufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Twitter na Facebook pia. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.